Mimi naitwa Saidi Kapacha maarufu kama mzee wa mashuka. Napatikanika Gongo la Mboto. Na kiufupi kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, game imeisha salama, wachezaji wametoka salama. Kwa mechi ya leo naona kwamba mipango ilifanyika, mikakati ilifanyika, lakini kwamba majukumu yakashindwa kutekelezwa. Kwa sare tulioipata mimi kwangu mimi kama vile tumefungwa. Kwa wachezaji popote pale walipo wajue kabisa kwamba mechi ya leo kama tumefungwa. Kwa mechi inayofuata wajue kwamba jukumu gani watakao walifanya kwa ajili ya kutufurahisha sisi wa Tanzania, kwa watakaopata nafasi ya kwenda huko wengine kwenda kucheza huko, watakaofaa kwenda kushabikia. Kwa mimi namuomba Mwenyezi Mungu kwamba aendelee kutubariki sisi wa Tanzania, kwa sababu ndo taifa lilobarikiwa kuliko mataifa yote ya Afrika hapa, so ndo nchi yenye amani. Kwa mimi naomba kwamba nasema wachezaji wajitume, wasicheze mpira kwa ajili ya kuangalia goli la mama, wacheze mpira kama kuitumikia nchi yao ya taifa.
Unazungumziaje nafasi ambazo tumezipata, lakini pia ukiacha nafasi ambazo tumezipata, kukosekana kwa wachezaji wa muhimu kama wawili hivi, Samatta pamoja na Msuva, kama mshabiki hilo unalionaje?
Cha msingi kwamba ndo inabidi wakae chini wafikirie kwamba nafasi tulizozipata mechi inayofuata inabidi tuzifanyie kazi, kwamba ukiangalia tumekosa nafasi nyingi sana, tumetengeneza nafasi nyingi sana, lakini kwamba umakini wa kumalizia ukawa kwa sasa hilo jambo litakuwa kwamba fanyeje walitekeleze kwamba kwa mechi inayofuata. Kwa kukosekanika Msuva na Samatta siwezi nikasema nikalaumu sana, kwa sababu ni pendekezo la kocha. Kocha ndo amependekeza kuileta wachezaji, anajua kwamba hawa watamfikisha kwenye ahadi ambayo kwamba tumeahidiwa kufika. Kwa hiyo na imani kwamba bado game haijaisha, ndo game ya kwanza, kwa hiyo kuna game nyingine na kuna game nyingine na kuna game nyingine, kuna game kama tano zimebakia. Kwa hiyo na imani kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu na atujalie na atubariki kwamba tutoke na ushindi katika mechi zinazofuata, hatimaye tufuzu kwenye mashindano ya AFCON.
Nini nafasi kama wanachama wa klabu ya Yanga, mnaonaje sasa kikosi cha Taifa Stars kikiwa na wachezaji wengi kwa upande wenu, inatoa ishara gani na inaashiria nini?
Mimi siwezi nikasema kwamba kutoa wachezaji wengi ndio kusokuwa nani, kwa sababu huu ni utaifa. Kwa sababu unapokuwa mchezaji anafahamika kwa taifa. Mchezaji anapofanya vizuri kwenye klabu ndo anaitwa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo ina maana kwamba mchango ambao kwamba wameuonyesha, kwa Yanga Afrika, ndio maana wakatambulika wakaitwa kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo ina maana useme kwamba leo hatupo kiusimba na uyanga, tupo kitaifa. Kwa sababu nasema nilikuwa mimi nawaangalia wachezaji wa timu ya taifa, nilikuwa siwaangalii wachezaji wa Yanga wala wa Simba. Mimi nilikuwa naangalia wachezaji wa timu ya taifa kwamba wanafanya kitu gani na wanatupa faida gani na wanatupa furaha gani sisi mashabiki ambao tumekuja kuwashabikia.
Nikupe nafasi ya kumshauri kocha, benchi zima la ufundi, wewe kama Mtanzania unasemaje?
Mimi siwezi nikasema kwamba mimi ni mshauri kocha, kwa sababu yeye mwenyewe kashaona mapungufu ambayo yametokea, na imani kwa mechi inayofuata inabidi afanye marekebisho na kwa ajili ya kuibuka na ushindi. Kwa hiyo ina maana kwamba yeye ndo mtu ambaye ameita wachezaji na yeye ndo mtu ambaye anapanga kikosi, na maana kwa benchi la ufundi kuwepo Morocco, kuwepo Guardiola na kwa wengine waliokuwepo, na imani kwamba sasa hivi watakaa chini wasema jamani, angalia nafasi tulizozipata tumezikosa, kwa hiyo inabidi mechi inayofuata tujirekebishe wapi, tufanyeje ili kwa ajili ya kuibuka na ushindi. Na imani kwamba wameangalia makosa. Siwezi kumshauri kocha wala siwezi kumpa neno lolote, kwa sababu yeye ndo mpango mzima wa timu ya taifa. Kwa hiyo ina maana kwamba inabidi aangalie kwamba sisi Watanzania tunataka nini na Watanzania tunapenda kitu gani. Asante na.